Jana hapa Kivumbini 4, mi nimezaliwa Kivumbini, block 143 door 7 and 8. Sasa mi juzi nasikia ati watu walienda wakapanga maneno yetu ya manyumba huko West. Kitu nataka kuuliza waheshimiwa wetu na county, nani wanatupangia hizi manyumba kuliko sisi wenye tunaishi ndani? Kwa nini saa ile saa ya budget hawaendagi kupanga West? Budget inakuja inapangio East. Wako na agenda gani na hizi manyumba? Hizi manyumba wanafaa wakuje wakute wenye wanaishi ndani kwanza. Kama ni mkutano, mkutano inawekwa wapi? Kivumbini ama nini ama Lumumba ama Kambi. Hao ndio watu wako na nyumba za kaunti.
Wako na nyumba za kaunti.
Ukienda West hakuna mtu ako na nyumba ya kaunti.
Hakuna.
Na kitambo tulikuwa tunapatiwa notice ya kutakuwa na mkutano
Hakuna,
Mkutano. Ukweli.
ama nini. Nani alikuja akaita mkutano yenye hakuna hata notice ilibandikwa kwa hizi mamlango? Mnaona ma notice yote kama ilibandikwa kwa hii mlango?
hakuna notice tulipata,
Eh? Tuko na wazee wanaishi kwa hizi manyumba. Wanataka hao wazee waende wapi?
Wazee wa mtaa
Kama mzee wa nyumba kumi tuko naye hapa ataongea, atawaambia hakuna mtu alikuja akatuambia ati hizi manyumba ziko hivi na hivi. Sisi tunataka tujue MCA wetu ni nini unafanya kwa hiyo kiti. Nyumba inaenda kupangiwa West. Kwani sisi tunaishi West ama tunaishi East? Muna umenyamaza, Fadhili mumenyamaza. Mnatuona ni kama sisi sio voters tena. Mnaona ni kama wakati wenyu umefika, mumalize muende. Haina shida. Sisi hatutaumia na hakuna mtu atakuja kutuandikisha manyumba bila sisi wenyewe kuitwa mkutano tuamue kile tunataka kwa hizi manyumba.
hapo,
Sisi ndio lazima tuitwe, tuongee, tuseme sauti yetu ni moja. Walipoenda West hakuna vijana walikuwa huko.
hakuna mtu alikuwa huko.
Hakuna watu wazee wenye walikuwa huko.
sisi hatujui mambo hiyo.
Hata ukiangalia hizo picha, waliita watu wao the office wakaweka huko chini.
Hiyo
And I'm telling you, people are very very much in pain with that. If you want to touch somebody's life, guza kitu inaitwa nyumba.
nyumba za Kivumbini.
People are very very harsh. When you will touch a person's life is when you will touch a house. Ukishika nyumba ya mtu ndio utajua hapo ndio mtu huwa anaishi.
Basi
Kwa sawa.
Na maybe mwakilishi wodi, kama kawaida hapo awali mmekuwa mkifanya vipi ili muweze kujua mambo inaendelea na hizi nyumba zenyu?
Last time governor alipoitana kulikuwa na notice na ilikuwa mpaka kwa media. Tukaona watu wakaenda Kamkunji. After kuenda Kamkunji hii maneno ikaenda ikanyamaza. Kumbe kuna wale watu walienda kujipendekeza. Wanaambia governor huku hivi, wakikuja huku kwa ground wanasema hivi. So tujuagi ni nani anataka kubenefit kwa hizi nyumba, na hata ukilipa unalipaga arrears. Kama wana waive nyumba wakuje na waiweke kwa Kenya Gazette.
Wawave pesa yote.
Waive pesa yote na waiweke kwa Kenya Gazette. Juu kama mheshimiwa amenyamaza hii story ya nyumba tangu juzi iongelewe huko West, wanataka aje? Wanataka aje? Kumaanisha wameachilia hiyo nyumba. Kama they cannot play their right of oversighting the county government, we will play our right as the youths of Nakuru.
swali tunauliza ni moja,
Kidogo tu. Nikuulize, kuna barua maybe huwa mnapewa ama huwa wanachukua utaratibu gani?
Kuna barua lazima huwa inakuja. Barua imekuwa ikikuja mpaka the last, hata juzi Susan akitana Kamkunji kulikuwa na barua. Lakini ya juzi tunashangaa sana ati mkutano wetu ya manyumba imepelekwa West. Imetuuma sana. Kwani sisi sio watu? Mtu huyu mzee akitoka hapa anataka fare ya kufika West, na nyumba iko wapi? Nyumba iko East. La hizo barua hazikukua. Hakuna barua yenye ilikuja ya ati kutakuwa na mkutano.
hakuna mahali tuliona mkutano na ati barua ya kuitisha mkutano.
Kuna kitu ya kuongezea?
Mimi kitu tu ninapenda kuongezea ni ati wakae wakijua, wakitaka hizi nyumba watu wakae safe and nini, wasitume watu kutuandikishia manyumba bila kutuita sisi wenyewe kwa mkutano. Lazima sisi wenyewe ndio tukae kwa hiyo mkutano tujue ni nini tunataka kuhusiana na hizi manyumba. Sina lingine.
Waweke kila kitu hadharani.
Sasa kuja. Kuja hapa.
Yeah.
Ongea mzee.
Kwa majina naitwa Geoffrey Joanna Mbondo. Mimi ni mkaaji wa Kivumbini namba 4 151 ndoa 6. Na tunachojua ni kwamba kulikuwa na fununu ya kwamba kutakuwa na mkutano wa manyumba, na tukajaribu kuulizia mkutano umekuwa, hatuoni wa kutuelezea. Wale wahusika ambaye walikuwa waliungana na kina Amadi, tunajua grupu ya Amadi ni kina nani, Akikuona nakimbia, aelezei chochote. Basi tukajua kuna mkutano ilifanyika. Kisha baadaye ndio tunarudi kusikia mkutano ulienda Nakuru West. Mkutano unaenda Nakuru West na nyumba za kaunti ziko hapa, na hizo nyumba ndio tunakaa. Nani alitujulisha kuna mkutano unaenda na huko? Hatukuona. Kwa hivyo hiyo yote ni propaganda na tutaikubaliana nayo. Mimi ni mzee wa nyumba 10, na kuna kansela wetu yule ambaye hata wangemjulisha na kansela naye angezunguka kwa watu akiwaambia mkutano tumeonelea ikuwe Kamukunji, ikuwe mahali fulani Menengai, lakini hatukuona yeyote yule anakuja kutuambia mambo ya mkutano. Sasa hii ni mambo gani? Sisi hatuishi na huko Nakuru West, tunaishi Kivumbini. Kwa hivyo hiyo mkutano tumeikashifu na hatuoni umuhimu wake hata kidogo, kwa sababu si ndio wapangaji wa manyumba kaunti hapa Nakuru. Tumeishi zaidi ya miaka 40. Ni nani huyo alikuja kutusaidia kulipa nyumba? Ni sisi wenyewe tu ndio hujilipia nyumba. Sasa ni nani huyo anaenda kutuwekea mkutano na huko mbali hivyo kiasi hicho? Asanteni sana, sina mengi.
Okay, kwa majina naitwa Janet Wasike, mkaaji wa Kivumbini 4. Na kila ambacho nataka niongelelee wenzangu wameshaongelelea na sitarudia, kwa sababu sisi ndio wakaaji wa Kivumbini, na siku ya leo inanishangaza ya kwamba kuna mkutano, tuliitiwa mkutano wa nyumba, kulikuwa na mkutano. Na kukuwa na mkutano inamaanisha mkutano iko wenye mkutano na kuna wenye si wa mkutano. Na tunakaa Kivumbini, na hii kesi ya nyumba inatuhusu sisi wote. Itakuwaje leo hii wengine wanahusika na mambo ya nyumba na wengine hawahusishwi ndani yake? Wengine wanajua venye nyumba inafaa kulipwa na kuna wenye hawajui venye inafaa kulipwa. Mambo ya nyumba iko na mambo mingi sana kama hii kaunti yetu ya Nakuru. Na ninaweza sema kwa kuhusiana na viongozi wetu. Viongozi wetu ninaweza sema ya kwamba mnatuuza na mnatudanganya na mnatuchanganya mpaka akili. Hatuelewi usiku wala mchana. Nyinyi ni viongozi tulichagua, lakini hamtaki kutuweka wazi na hizi manyumba. Na sijawahi sikia kama mkaaji wa hizi manyumba amekataa kulipa nyumba. Hizi nyumba iko na mambo mingi sana kulingana na malipo. Ndani ya hizi nyumba ilifanywa tu marekebisho kiasi, lakini iko na shida mingi sana. Hata sisi wenye tunakaa ndani, mambo mingi sana tumejitengenezea kama sisi wenyewe. Na hata sisi wenyewe wenye tunatengeneza hizi nyumba hatujui hata inafaa tulipe pesa ngapi. Na sisi ndio wakaaji wa hizi nyumba. Hizi nyumba tumelelewa, tumezaliwa ndani, tumezipata hapa, tumepata wazazi wetu, tumelelewa na wazazi wetu walishaaga. Sisi pia tumeishi kwa hizi nyumba, tuko na familia zetu, tunalea bado kwa hizi nyumba. Lakini ukweli ni kwamba haina ukweli yoyote. Au viongozi wetu wajitokeze, watuweke wazi, tujue weusi na tujue black and white ni wapi, watu wanakaa aje. Sasa tunasikia mkutano inapelekwa sijui ni wapi, hata mimi siwezi elewa kwa sababu ni mambo yenye nakutana nayo kwa barabara nikitoka shughuli zangu za sokoni. Nasikia ati kuna mkutano ilifanyika huko Nakuru East ama ni wapi? West. Na mimi ni wa Nakuru East. Sasa mkutano ingeitwa kama Kamukunji ni kiwanja, inaweza beba watu wote wenye wanakaa kwa hizi manyumba, na tusikie mtu mmoja, kiongozi mmoja aongee na ape watu mwelekeo wa nyumba, inafaa tulipe hivi, tukae hivi. Na kuna sisi kenye tunalia tu na tunaomba mkuje mtuweke uwazi, ndio tunaomba peke yake. Hivyo tu. Lakini mambo ya chini chini, wengine wako kwa mkutano usiku, wengine wako kwa mkutano mchana, tujui wakina nani mchana, tujui usiku ni wakina nani. Sasa watu watakuwa wanachanganyikiwa kila siku usiku na mchana, na hiyo si poa. Sisi ni wakaaji wa Nakuru, na ningependa kuomba mama wetu gavana, ulituahidi ukasema mambo ya nyumba kama unafanya kampeni tukiwa shule ya Flamingo Kaloleni, ulisema ya kwamba mambo ya nyumba we mwenyewe utakuja kurekebisha kasoro penye iko. Tujai kukuona, hujai iongelelea. Ripoti yako kamili yenye unaweza toa kama mama yetu gavana mwenye tunapenda, tujawahi sikia ripoti yoyote. Kwa hivyo tunakuomba mahali penye uko, jitokeze uweke wananchi uwazi. Isifike siku ya kampeni ndio mna kampeni na majina ya manyumba mtatutetea, na hakuna kenye mnatutetea nayo.
Mnatuacha tu tena hapo hapo penye tulikuwa ndio penye tunabaki, ni kama tunabaki kwa matope. Mkikuja mnatuweka kwa ati tutatengenezewa maisha itakuwa mzuri na hizi nyumba. Mkishaenda mmekalia viti mmetusahau. Hiyo ndio ombi langu tu, ndio kilio changu nawezalia kama mama mboga. Mtuhurumie, mtuweke wazi, tuache kuishi maisha ya wasiwasi. Hatujui nyumba itabomolewa ama tutalipa ama tutalipa. Hiyo ndio tunataka tujue. Kama tutalipa pia tutashukuru kama mnaongelelea hayo ama mnatengeneza hayo, kwa sababu msemo ukweli hatuna. Sasa nyinyi ndio mtuambie kama mama wetu, gavana wetu, we ni rais wetu wa Nakuru, tunakutambua vizuri, we ni mama mtiivu, unasikia. Yenye tunalia leo hii, yenye tunasikia tumeomba leo ya kwamba mkutano ikue moja, watu wote waitwe. Kitambo tulikuwa tunawekewa ripoti kwa macho, hata kama umeenda kazini mwako utapata barua chini ya mlango, umewekewa chini ya mlango, utapata message kutoka kwa county inasema hivi. Leo hii hakuna, mikutano imekuwa ni siri siri. Sasa siri siri, kuna wajanja ndani, kuna waizi ndani, kuna wengine wanacheza na akili za watu. Hatutaki hao, tunataka jibu kutoka kwa mama wetu, atupatie mwelekeo. Ni hayo tu, nashukuru.
Maybe ni kitu gani inawapatia wasiwasi zaidi ama ni kitu gani inawapatia hope?
Wasiwasi tuko nayo kwa sababu ukweli wa hizi nyumba hatuna. Hiyo ndio naweza sema kwa upande wangu, kwa sababu mikutano ikiitwa mimi ni moja wao, sijui mkutano inaitwa saa ngapi, inaitwa wapi na ni lini na ni nani ameitwa mkutano. Sasa tuko kwa giza karibu 3 quarter. Quarter ndio wako kwa mwangaza na wanajua ni nini wenye wanafanya. Hawapei watu mwangaza, tulikaa ama tulisema ama tulipata ripoti kutoka kwa ofisi fulani inafaa tufanye hivi. Hakuna. Hiyo ndio kilio yangu. Sasa ni vizuri kama hizi nyumba tuachane na wenye wanaongea, hizi ni porojo wenye wanaongea, kwa sababu tunataka uongozi wenye tunatambua ni governor. Yeye ndiye anajua hizi nyumba inafaa tufanye nini na hizi nyumba zetu.
Okay.
Yeye ndiye anafaa tupatie mwangaza. Kama mama wetu alituahidi tukiwa pale wapi Kaloleni. Siku yenye alikuja kampeni nilikuwa tena nilikuwa nimekaa mbele ya miguu yake. Akituahidi vizuri hizi nyumba tutoe wasiwasi, atazishughulikia. Na tangu akalie kiti sijawahi pata ripoti yoyote kutoka kwa Madam Governor. Hakuna. Sasa saa hizi leo hii penye tumeelekea ni mafununu, fununu, fununu. Usiku na mchana unasikia hii, kesho tena unasikia ingine. Mambo ni kubadilika badilika tu. Sasa tujui ni nini inaendelea. Hata kama ulikuwa na roho ya kulipa nyumba, basi situlipe nyumba kwa sababu inastahili tulipe nyumba. Ndio economy ya nchi yetu pia tusongeshe mbele kulingana na saizi venye maisha yenye tunaelekea. Inafaa tukue tu wazi. Tuambiwe kama tunalipa nyumba moja, kama uko na nyumba moja lipa 200 ama 300 ama 50. Tukae tukijua nyumba tunafaa tulipe pesa ngapi? Hivyo tu. Na tujitahidi hata pia sisi tukiwekewa kwa gharama ya chini kulingana maisha pia ni ngumu. Tufanye nini? Tukubaliane. Uwezo wetu inafikia hapa kulingana na mapato yangu. Hizi nyumba nimerithi kutoka kwa wazazi. Wazazi pia walirithi kutoka kwa wazazi. So hizi nyumba ziko na vitu, kuna vilembezwa ndio wanaishi sasa saa hizi kwa wakati huu. Sijui nimesema Kiswahili mzuri ama mbaya. Hiyo ndio kilio yangu.
Maybe uko na kitu ya kuongezea?
Ombi yangu tu ninalia tu tuwekwe wazi. Uwazi, mkutano iitwe mkutano moja. Hata kama itatangazwa kwa ma TV ama kwa maredio ama kwa hizo makaratasi zisambazwe, tujue tarehe fulani tuko na mkutano. Na huu mkutano ukuwe tu ni wa governor ndiye aite. Isikuwe hawa ma MCA sijui wakina nani hawa. Na waheshimu, lakini kazi yenye wanafanya ndio sioni, ndio manake naongea hivyo. Mimi nataka nisikie sauti kutoka kwa Madam Governor venye alituahidi tukiwa Kaloleni Primary School.
Kwa majina ni Zipora Kochwa, mkaaji wa Kivumbini Ward, Kaloleni, Block 45. Mimi tu nauliza swali. Swali ni sisi wakaaji wa Kivumbini Ward, kuna mahali nyumba za Kivumbini Ward ama Flamingo ama Kaloleni ama Machanga ziko na Crest, ama kuna mahali nyumba za county ziko na Crest? Tukikumbuka vizuri sana, kiongozi wetu David Gikaria alituambia Mkutano atakuja kutuitia kiongozi, na kiongozi ni Mama Susan Kihika. Susan Kihika mwenyewe tumwambie venye tutakuwa tunalipa hizi nyumba zetu na tumwambie venye tunataka na hizi nyumba zetu. Si watu waende wakae mahali chini chini ni chu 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 chu, na ilhali bado tujafanya mkutano na huyu governor.
Na hatuelewi,
Hakuna barua yote yenye tumeletewa na governor. David Gikaria alituambia na mdomo yake, mtu yoyote asikuje kutuletea mabarua na bado tujaenda mkutano yoyote. Sisi sasa kama wakaaji wa Kivumbini tunangojea hiyo barua itoke kwa governor, twende wenyewe tukakae na governor. Hatutumi watu, sisi wakaaji wote na governor. Ndio governor aongee kila kitu. Mambo ya kusema ati tuamini sijui nani, tuamini nani, tuamini nani, tumekataa.
hakuna cha kuamini hiyo mambo ya maji
Hatuamini mtu wowote. Tutaamini Susan Kihika ndo governor atuambie hivi na hivi, na sisi wenyewe tumwambie venye tunataka. Mambo ya mkutano ya kichini chini, chini ya maji, chini ya maji tumekataa kabisa.
Wakuwe wazi, walete mkutano Kivumbini kama
Hata kama itakuwa tena ni mbaya, itakuwa ni mbaya.
Kivumbini kama
Tumeamua sisi wenyewe wakazi wa Kivumbini na governor, vile kiongozi Mheshimiwa David Gikaria alituambia, hakuna mambo ya mtu mwingine atoke kando, mwingine kando, mwingine kando, mwingine kando, kuja tuambie nonsense. Hiyo tumekataa. Na mabarua sisi wote tupate, mkutano ikuwe moja. Hatutatoa barua ati tunaenda kubadilisha nyumba na bado tujaongea na governor, tujaonana na governor, ati nyumba inataka kuja kupigwa. Governor akuja tuambie hivi hivi na hivi venye tulitwa kwa Kinuthia Mbugua. Tukakubaliana na Kinuthia, tukakuja tukaandikishwa, tukajenga paka ma extension zetu.
jenga extension.
Sasa hizi bila barua ya governor kutuita tukae na yeye chini tuongee. Ni hayo tu.
Nyumba ingine hatu.